Utafiti wa taasisi isiyo ya kiserikali ya TWAWEZA umebainisha kuwa asilimia 67 ya Watanzania wanasema ni muhimu Tanzania kupata katiba mpya. Asilimia 56 wanasema toleo la mwisho la rasimu ya katiba lipigwe kura na wananchi, huku asilimia 48 wakisema katiba mpya haiwezi kupatikana ndani ya miaka 3. Tebaluge Kasuga anafafanua zaidi.
Hii ni mara ya nne tangu taasisi ya TWAWEZA ianzishe utafiti unaohusiana na maoni ya wananchi juu ya katiba kutokana na matukio mbalimbali wanayoyashuhudia na kuyasikia, ambapo asilimia 91 ya wananchi wamekubali kuwa mchakato wa kuunda katiba na maudhui yake vyote ni muhimu. Mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA Aidan Eyakuze amesema asilimia 93 ya wananchi wamewahi kusikia kuhusu katiba, asilimia 35 wanaeleza maana ya katiba na asilimia 49 wanasema rais ndiye anayepaswa kuongoza mchakato wa kubadilisha katiba.
Asilimia 67 ya wananchi wanasema ndiyo, Tanzania inahitaji katiba mpya. Lakini je, nadhani hiyo katiba mpya itajitokeza itapatikana niseme katika kipindi cha miaka 3 ijayo? Ni asilimia 30 tu ya Watanzania ambao wanasema Tanzania tunaweza tukapata katiba mpya ndani ya kipindi hiki cha miaka 3 ijayo.
Wakati wa utolewaji wa utafiti huo, baadhi ya washiriki wakiwemo wawakilishi wa vyama vya siasa walitoa mtazamo yao juu ya mchakato huo wa katiba mpya.
Wananchi wanahitaji katiba mpya. Wananchi wanadhani Tanzania kama taifa linahitaji katiba mpya. Ndiyo picha tunayoipata. Inawezekana sisi kama vyama vya siasa au vikundi mbalimbali vya kimaslahi tusiutake mchakato wa katiba mpya, lakini utafiti huu wa sauti za wananchi unatupa picha kwamba wananchi wenyewe chini wanataka katiba mpya.
Tunatakiwa tuishi ukatiba. Tukiuishi ukatiba, katiba wala si jambo la mjadala, it is an obvious thing, yani ni kitu cha kawaida na si kitu cha kuvutana. Sasa ni vizuri sisi ambao huwa tunadhamana na tunahodhi maarifa tukafahamu hitajio la wananchi ni ukatiba na sio katiba, kwamba kwa sababu kaa chini, andika, umepata karatasi, kitabu hiki hapa, unapata kitabu hiki hapa.
Utafiti wenyewe hivi pia hauna uwezo wa kukupa majibu ambayo hujauliza maswali yake. Kwa hivyo unavyochagua maswali ya kuuliza ni kama vile vile unategemea majibu fulani. Kwa hivyo lazima katika research yoyote uwe very careful ni maswali gani unauliza, na usije ukategemea majibu tofauti zaidi ya swali uliloliuliza.
Matokeo ya utafiti huu yanatokana na takwimu zilizokusanywa kutoka kwa wahojiwa 1745 katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara kuanzia mwezi Juni hadi Julai mwaka huu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.